Kwamba tunapozungumzia mwanamume na mwanamke tunazungumzia watu wawili. Sawa? Kwa mmoja anatakiwa atawale memori ya mwenzake ili wale wawili wawe mfano wa mmoja. Sawa? Kwa hiyo ikiwa yeye ana wake watatu, wanne, anakwenda nao, anatembea nao. Wapo mashehe wanawake watatu, anaishi nao nyumba moja na wanapika chungu kimoja, na wamekwenda mbali zaidi, wengine wanatumia simu pale nyumbani, simu inatumika ni moja, wampishana pazia tu.
Moja.
Lakini dini inatuambia ndoa ni nusu ya dini. Ndoa ni nusu ya dini. Kwa kuwa ni nusu ya dini, panahitaji umakini mkubwa. Sawa? Kwa atulize akili yake, aangalie vizuri, ajue wapi anakwenda. Sawa? Pale anapopaingia ajue, je, huku nyuma kutoathirika? Mke wangu alhamdulillah. Mke wangu mimi mashaallah. Namwombea Mungu sana kila la kheri, na nishamwambia natamani mke wangu ima ni kuhifadhi wewe au nihifadhi mimi. Sawa?
Naam, naitwa Manyanya. Unajua kitaalam au in mathematical way unatakiwa usupport kwa kuangalia kazi zetu, na usisahau pia kusubscribe kwenye Maks Media ili uweze kupata habari zote zinazohusiana na dunia na maisha tunayoishi ya kila siku. Nawapenda sana.
Sitamani kufa na mke mmoja.
Na anasemaje?
Yeye anapokea kwa sababu ni muelewa, mtiifu, ni mtu ambaye anajitambua katika dini, anatambua katika fomula ya maisha, anampenda sana mume wake ambaye ni mimi, na mimi nampenda sana, anajua mke wangu mama nampenda sana. Kwa hiyo analipokea, tunacheka, tunafurahi, na kubwa zaidi ananiongoza, ananihusia kuwa makini.
Shebiga, umesema kwamba huenda muda wowote unaweza kuongeza mke mwingine, mke wa pili. Na sasa una mke mmoja lakini pia una watoto watatu na watoto watatu wanne.
Na watoto wanne na watano yuko njiani anakuja, biaunillah, kwa msaada wa Mwenyezi Mungu inshallah taala, Mwenyezi Mungu amlete salama.
Watoto wanne. Watano yupo nje. Unatamani kuwa na wake wangapi?
Sheria inaturuhusu wake wanne. Sawa? Sheria inaturuhusu wake wanne, na mimi ni rijal, sawa? Kwa maana ni mwanamume kamili. Mwanamume kamili, nimekamilika, na namshukuru Allah mpaka muda huu afya yangu ni njema.
Umekamilika kabisa.
Sina shaka na afya yangu. Kwa hiyo fursa hii ya afya au neema hii ya afya niliyokuwa nayo na ukamilifu wangu wa kiwanaume na sheria inaniruhusu, sitamani Mwenyezi Mungu anifishe na mke mmoja. Sitamani Mwenyezi Mungu anifishe na mke mmoja. Mungu akiniwezesha basi natamani basi angalau basi nikifa wanafunikwa shuka kama basi wawe ni zaidi ya mmoja.
Hata wanne.
Hata wanne basi itakuwa ni aula zaidi. Tena itakuwa ndo tamanio langu limefika kileleni.
Sasa hivi tayari ushakuwa na mmoja au watatu, unaweza kawachukua kwa pamoja au baada ya miaka kadhaa?
Sijajua kadari ya umri wangu uko vipi, lakini mwanadamu yoyote katika formula ya maisha yake anatakiwa pia awe na matarajio ya mbele. Sawa? Kwa sababu hata radhi za Mungu na pepo ni matarajio. Huwezi kuishi tu hivi hivi. Mimi miongoni mwa matarajio yangu, kama Mungu atanipa neema ya umri na afya njema na riziki, sawa? Riziki ambayo Mungu ambayo atanikadiria ya wasa, basi nitakadiria kuwa na wake wanne bila kujali wanakuja kwa mkupuo au kwa awamu tofauti. Kwa sababu nashukuru Mungu alhamdulillah, mke wangu huyu niliokuwa naye nampenda sana, nampenda na alhamdulillah Mungu amemjalia ni anastahili kuwa mke wa shekhe. Anastahili kuwa mke wa shekhe, ni mke ambaye ni mtiifu, anayejitambua, na niko naye zaidi ya miaka 10 na sasa. Umeona? Na zaidi ya miaka 10 na ni mtu ambaye anaweza kukabiliana na mazingira yote ya kimaisha ya kikawaida na changamoto zote za kawaida. Kwa hiyo ndoa ni sehemu ya maisha. Kwa hiyo hata kutumia huu muda ambao niko nao, kwa maana miongozo inatuongoza. Ukikurupuka katika kuoa umeharibu formula ya maisha. Kwa hiyo natamani kuwa na wake wanne, lakini sikurupukagi. Sikurupukagi. Tuliwahi kumsikia shekhe mmoja katika shekhe wetu akasema, mimi na miaka 20 sasa hivi nina wake wanne na sijawahi kutetereka wala kuongea peke yangu njiani. Sawa?
Maana yake hajakurupuka kuoa, kwa sababu kuoa ni misingi ya maisha. Kwa kweli, na mke wangu analijua hilo, kwamba miongoni mwa unaambia mke wangu labda Mungu aniue kesho ndio unaweza kukaa eda peke yako. Lakini kama Mungu atanipa neema ya umri na akinifisha, basi eda hutokaa peke yako, utakaa na wenzako biidhnillah.
Sawa, wewe ni imamu, ya kwamba imamu lazima awe na wake zaidi ya moja.
Sio sharti kwamba imamu lazima awe na mke zaidi ya mmoja. Sio sharti kwa imamu eti lazima awe na zaidi ya mke mmoja, hapana. Ni matashi ya mtu, kwa sababu sheria ya dini imemruhusu kuwa na mke zaidi ya mmoja au kuwa na mke mmoja. Sawa? Imamu anaweza akaamua yeye anaonaje kwa mujibu wa wasaa wake, kwa mujibu wa hali yake, kwa sababu kumiliki mke zaidi ya mmoja kuna vitu vingi vya kuangalia. Sawa? Angalia wasaa wako, hali yako, swiha yako, lakini pia na mazingira ya jamii uliyokuwa nayo. Kwa vyote hivi vinaangaliwa na mengineyo mengi. Kwa hiyo sio sharti kwamba lazima kwa sababu ni imamu. Mimi sitaki kwamba kwa sababu natamani kuwa na mke zaidi ya mmoja kwa sababu mimi ni imamu au ni mimi ndio yani ndio ladha yangu iko hivyo. Sawa? Kwamba hata nisingelikuwa imamu kama Mungu angenijalia memori hii, maana ningetamani kuwa na zaidi ya mke mmoja. Sawa? Wapo watu sio maimamu, sio mashehe na wala sio maustadhi wa madrasa, ni watu wa kawaida, lakini wanawake zaidi ya mmoja. Umeona? Kwa zaidi ya mmoja na wanaishi hivyo. Na wengine wana maisha ya kawaida sana pia, lakini wanaishi zaidi ya mke mmoja.
Lakini yani imamu akiwa na mke zaidi ya moja, kuna ukubwa anaochukuliwa tofauti na yule ambaye ana mke mmoja.
Ni sahihi. Upo kubwa huo kwa sababu imamu ni kiongozi mwanajamii, na jamii inamkimbilia. Inamkimbilia kwa sababu tu ya ule uimamu wake, sio kwa sababu ya lile jina aliyokuwa nalo kama fulani, kama mimi Saidi, hapana, kwa sababu ya ule uimamu, maana kuna kitu cha ziada nipo nacho. Kwa ukiwa na mke na zaidi ya mmoja, maana pia unaashumu kwamba kile kitu cha ziada nayo unakiishi. So, kile kitu cha ziada ulichokuwa nacho ambacho jamii inakimbilia kwako, ima kwa ajili ya suluhu, kwa ajili ya kuhitaji hekima zao, kwa ajili ya kuitaka shauri, na wewe unakiishi. Kwa hiyo inaongeza jia kwa sababu hiyo. Kwa unakuwa kwamba imamu alafu ana wake wawili watatu na anaishi nao. Umeona? Maanake hekima zake zile, ule uwezo wa elimu yake, ule uimamu wake na anauishi sasa. Badala tu ya kunatijisha jamii tu, umeona? Badala tu kuna, kwa sababu imamu anakimbiliwa na watu wote. Wakati mwingine unakimbiliwa na kesi ya mtu ana wake wawili au watatu, ndio kuna mgogoro wa kifamilia huo. Sawa? Kwa hiyo yeye ana mke mmoja. Sheria inamruhusu kwa sababu hahukumu asuluhishi kwa sababu ya yeye kuwa na mke mmoja, anacho cha ziada. Kwa sababu anayo elimu ambayo hiyo ndio msingi ambao unamfanya yeye aweze kulitatua, kwa sababu anawajua wake wawili watatu na mambo yao, hata kama yeye hana. Hata kama yeye hana, kwa sababu wameelezwa. Daktari Profesa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameshawaeleza vya kutosha, na wakala wake ni yeye imamu au shekhe pale alipo, kwa anamjua vizuri. Lakini yeye akiingia katika hiyo bahari inapendeza zaidi.
Sawa. Tuliwaona wengi wamepata wamekuwa na mke zaidi ya mmoja, lakini mwisho wa siku wamekuja kuachana. Tukiwauliza vipi, anaongea kila mtu kivyake. Mfano mzuri ni Dr. Mwaka. Dr. Mwaka alikuwa na wake si kama sikosi si watatu wanne, lakini kila akienda alikuwa anaenda na wake zake wote. Watu wengi walitamani sana ule uwepo wa kuwa na wake kadhaa ambao yeye alikuwa na mfano, kama akienda kufanyiwa mahojiano sehemu anaenda na wake zake. Watu wakatamani sana kuwa kama yeye. Lakini pia baada ya kuachana na mke mwingine ambaye tayari ashaachwa, watu wakajiuliza kwa nini na unaongea maneno mazuri kwamba wewe unaweza kuwasaidia wanawake na mwanamke anakuacha, shida iko wapi?
Naam, tayib. Kwanza mfano mzuri kubwa zaidi ya yote, kwanza tunayo haki ya kupongeza. Ukimwona mtu amekonvince, sawa, amefanikiwa katika hilo, maana kupongeza. Na kupongeza kwake ni kwamba kwanza kusafiri katika memori yake ya akili, kuonyesha kwamba ana uwezo mkubwa sana. Na kama tulivyosema awali, tutambue kwamba tunapozungumzia mwanamume na mwanamke tunazungumzia watu wawili. Sawa? Kwa mmoja anatakiwa atawale memori ya mwenzake ili wale wawili wawe mfano wa mmoja. Sasa kwa hiyo ikiwa yeye ana wake watatu, wanne, anakwenda nao, anatembea nao. Yupo wapo mashehe wanawake watatu anaishi nao nyumba moja na wanapika chungu kimoja, na wamekwenda mbali zaidi, wengine wanatumia simu pale nyumbani, simu inatumika ni moja, wampishana pazia tu.
Moja.
Kwa hiyo jioni wanaangalia TV pamoja, usiku ule wanakaa pamoja, wanaangalia TV pamoja, muda wa kulala huyu anaingia huku, anaingia huku, mzee anaingia na pazia lile ambalo kwa muda ule anastahili kuingia. Kwa hiyo ni hatua kubwa, lakini pia usishangae kwamba katika formula ile ile mmoja kati yao akakengeuka. Hapana, sio jambo kwamba ni jambo linawezekana, sio kwamba jambo haliwezekani au kwa sababu ya udhaifu wa huyu ambaye kwamba alikuwa anaishi nao. Hapana, kwa sababu yule naye ni mtu, ana memori yake, muda wote inahitajiwa kunini, kubrashiwa, kuwekwa sawa. Kwa hiyo kuna wakati inawafikishwa na wewe unavyomconvince, kuna wakati haiwafikishwi na hivyo. Tuko sawa? Inawezekana wakati wewe unamconvince hivyo, nao kuna adui ya wewe yuko pembeni naye anabomoa katika hilo. Sasa inategemea memory itaheni wapi. Ikieni kwako umefaulu, ikieni upande wa pili ndio itatokea la kutokea. Kwa hiyo ni jambo la kawaida. Ni jambo la kawaida, ni itakuwa ni maajabu tukishangaa katika hilo, kwa sababu ni jambo la kawaida sana. Kuna watu automatically asili yao ni kupenda vizuri, lakini katika watu pia kuna watu automatically asili yao ni kupenda vibaya. Sasa usimshangae kwamba sasa ndio memory yake iko hivyo yani. Umeona? Memory yake iko hivyo. Kwa hiyo ni kawaida hilo katika maisha ya kawaida.
Sawa, kwa busara zako, mshauri yule ambaye anatamani kuoa mke zaidi ya mmoja, awe na wake wawili, watatu, wanne.
Kwa busara zangu, mtu anayetamani kuoa mke zaidi ya mmoja, kwanza ni mshauri jambo la kwanza, asiende kwa mihemko. Asiende kwa mihemko. Na pia asilifanye hilo kwa kulipiza kisasi. Kwa kulipiza kisasi. Yaani asije akaona kwamba mke wake huko amemtibua, sasa Kristapeni ya kumbamiza nayo ni kumuongezea mke mwingine. Kwa sababu kulipiza kisasi nako kunapeleka muhemko. Ndio maana kisheria pia hutakiwi kuhukumu wakati una hasira. Sawa? Kwa hiyo na tatu, asifanye kwa sababu ya kuiga. Asifanye kwa sababu ya kuiga. Kwa sababu rafiki yake ana zaidi ya mmoja na yeye akaona hapana, ngoja na mimi nimuige rafiki yangu. Kwa nini? Kwa sababu Waswahili wanasema ndoa ni maisha, la kwanza. Lakini dini inatuambia ndoa ni nusu ya dini. Ndoa ni nusu ya dini. Kwa kuwa ni nusu ya dini, panahitaji umakini mkubwa. Sawa? Kwa atulize akili yake, aangalie vizuri, ajue wapi anakwenda. Sawa? Pale anapopaingia ajue, je, huku nyuma kutoathirika? Kwa maana huku kwanza ni kwanza. Natamani niwe na wake wawili. Kwa sababu mwingine anatamani kuwa na wake wawili, lakini akiingiza wa pili huyu wa kwanza anachomoka. Sawa? Bado tamanio lako litakuwa liko pale pale. Huyu akichomoka maana utabaki na ule mmoja tu. Sawa? Bado wawili hawajafikia. Sawa? Kwa hiyo pia uangalie kwamba hapa ninapoingia naingia vipi. Kwa umakini mkubwa. Kwa maana ya kwamba namshauri sana atulize akili yake vizuri, aandae kisaikolojia, sawa, huku ambako papo kwanza tayari, na yeye pia ajiandae na hilo namna ya kukabiliana ili pasibomoke. Lakini la pili aangalie panapokwenda, sawa, na yule naye amwandae, asije akaingia naye kishabiki, asihisi kwamba anaingia kwa sababu kuna madhaifu ya huko. Hapana, hapana, amwambie kwamba anaingia kwa sababu mudi yangu napenda niishi na mke zaidi ya mmoja, lakini mke wangu yuko safi, hana shida. Umeona? Kama mimi natamani hivyo kwa sababu mudi yangu iko hivyo. Sitamani kwa sababu eti labda mke wangu alhamdulillah. Mke wangu mimi mashaallah. Namwombea Mungu sana kila la kheri, na nishamwambia natamani mke wangu ima ni kuhifadhi wewe au nihifadhi mimi. Sawa? Na moja ya mambo ambayo nimemwambia, kaambia kuna changamoto moja tu pia natamani niongeze mke kwa sababu natamani nikitangulia mimi moja katika watu wawili kama itawezekana, sawa, waweze kunikafini, kuniosha, ima wake zangu. Sasa ukiwa peke yako utaweza, kwa sababu nimekuondokea huku una majonzi unalia. Sasa ukiwa na zaidi ya mmoja, maana yake mtasaidiana, umeona? Au wanafunzi wangu, hawa ninaowalea hawa ninaowasomesha hawa, basi natamani wao wasimame imara katika jambo hilo. Kwa hiyo alhamdulillah. Kwa hiyo Sifanyi kwa sababu nafanya kwa sababu ni mudi. Ndio nilivyo. Sawa? Ndio niko. Na ile ndio alisema kinywa kipana. Na sio kwamba nalimumunya, hata mke wangu nalisema mara kwa mara. Na alijawahi kuleta ugomvi kwangu nyumbani.
Na huwa unamwambia kwamba nitakuongezea mke mwingine?
Narudia tena, nalisema mara kwa mara kwangu nyumbani. Nishamwambia mke wangu natamani mimi kama Sheikh Saidi sitamani, labda niliwahi kumwambia labda Mungu aniue kesho, kwa sababu itakuwa ndio kwa hakuna budi. Lakini Mungu akinipa neema ya umri mbele, sitamani kufa na mke mmoja.
Na anasemaje?
Yeye anapokea kwa sababu ni muelewa, mtiifu, ni mtu ambaye anajitambua katika dini, anatambua katika fomula ya maisha, anampenda sana mume wake ambaye ni mimi, na mimi nampenda sana, anajua mke wangu mama nampenda sana. Kwa hiyo analipokea, tunacheka, tunafurahi, na kubwa zaidi ananiongoza, ananihusia kuwa makini. Sawa, kuwa makini. Anamwambia aga sikurupukagi.
Na ikitokea umemwambia mkeo kwamba nakuongezea mke mwingine, anakuongezea mwenzio, asipokuruhusu na wewe ukaamua kumuoa, inakuwaje?
Kisheria
Kisheria.
si sharti sana. Tunapobembeleza kule, kwa maana tunaingia katika matamanio ya kutengeneza uwiano mzuri, rafiki. Sawa? Wakati tunafanya jambo hili huku nako kumekaa vizuri, sawa? Lakini si sharti kwamba eti maamuzi yangu mimi ya kuoa yani lazima ijaba, yani kule ridhaa ya kuoa mimi mke wa pili itoke kwa mke wangu. Umeona? Kwa sababu hata yeye nilipomuoa ridhaa sijui imetoka kwa nani.
Kwa hiyo akatae asikatae.
Okay. Kubwa zaidi ni kuwa makini wewe muoaji basi. Kubwa zaidi ni kuwa makini. Umeona? Vipi unakwenda, unachukua nini na kitakuwa na athari gani kwa kule ulikotoka. Umeona? Hilo ndio kubwa zaidi.
Kwa hiyo wale ambao wanakataa wanakuwa wakali kabisa mume wao kuongeza mke mwingine, ni kwamba wanavunja sheria ya dini.
Kihakika ni hakika hiyo. Na wanaokataa mara nyingi ukiwafuatilia sana inawezekana pia sio miemko yao. Mwingine anakataa kwa sababu ya kujitafsiri kwamba jamii itanionaje, dada, shangazi, yani wale waliokuwa mgongoni kwake wanamzunguka. Watu wengine ukuta ni ushabiki. Umeona? Mwingine hakatai kwa sababu ya akili yake. Ule ushabiki ndio unamtawalisha kwamba jamii itanionaje, nimeongezewa mimi. Sawa? Naongezewaje maana kama vile yani anatafsiri kama vile ana kasoro fulani hivi, lakini hapana, si hilo. Daktari Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kafa kaacha wajane 9. Umeona? Na hakuna yoyote ambaye alikuwa na mapungufu katika hilo. Umeona? Wote walikuwa wamesimama na mpaka Mungu amewaridhia. Umeona? Ikawacha 9. Sijui nimeeleka vizuri, kawacha 9. Kwa hiyo ni jambo la kawaida, ila kwa bahati mbaya ile mihemko wanaotengenezewa katika jamii, katika familia, katika watu wa karibu, tabaka na ndugu, ndio wapelekea hawa wake kupandisha temperature, kwamba kuongezewa sijui nitachekwa, sijui nitaonekana nina mapungufu, mimi nitaonekanaje? Yaani kweli nionekane hivi? Mwingine anasema sitaki hata nimuone mwenzangu. Umeona? Ile ni mihemko. Umeona? Ni mihemko, lakini pia hatua ya pili ni maumbile. Mungu amewakadiria kuwaumba hivyo.
Yes, bwana mpenzi mtazamaji, tulikuwa na Shebiga, au sio bwana? Amezungumzia yale ambayo wengi wanatamani sana kuongeza mke, lakini pia baadhi yao ya wanawake wanawakataza waume zao kuongeza mke mwingine. Ipoje hiyo? Nadhani.